Urusi imewachilia huru mateka 49 kutoka Ukraine. Hii imetangazwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya leo Ijumaa. Ukraine kupata kurudi kwa watu wake 49 imekuwa ni furaha kwa rais wao Bwana Volodymyr Zelensky, akieleza kwamba hii ni jambo jema kufanywa na Warusi. Katika mazungumzo ya hivi punde, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba mabadilishano hayo ni ya wafungwa tangu kuanza kwa vita hivyo mnamo mwaka 2022 ambayo ilisimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Msemaji wa shirika la kijasusi la kijeshi la Ukraine aliongeza, kurudi tena kwa watu wetu, jambo ambalo tunangojea kila wakati na kufanya kazi bila kuchoka ili kufikia hatua kama hizi. Lazima turudishe nyumbani kila mmoja wa watu wetu waliotekwa, wanajeshi pamoja na raia. Zelensky alisema pia kupitia kwenye ukurasa wake wa X akitangaza mabadilishano hayo kama haya ya 56 na Urusi. Mkuu wa wafanyakazi wa Zelensky Andriy Yermak amesema kwenye programu yake ya ujumbe wa Telegram watu wa Ukraine walioachiliwa ni pamoja na raia 7 pamoja na wafanyakazi kutoka katika vikosi vya jeshi, walinzi wa kitaifa, polisi na walinzi wa mpaka. Ukraine haikusema ni Warusi wangapi walikuwa wameachiliwa. Moscow bado haijatoa maoni juu ya kubadilishana kwa wafungwa hao. Picha za video zilizotolewa na Ukraine kutoka eneo lisilojulikana zilionyesha wafanyakazi wa huduma wakipokelewa kwa maua, kukumbatiwa na vipeperushi vikisema asante kwa kuvumilia yote. Mfungwa mmoja aliyeachiliwa alishikilia kile kikaratasi moyoni mwake na kulia. Kiev na Moscow zimebadilishana wafungwa mara kwa mara tangu uvamizi kamili wa Urusi, na ubadilishanaji wa leo ulikuwa wa pili tangu Ukraine ianze kuvuka mpaka katika eneo la Kursk la Urusi mapema Agasti. Mchakato wa mazungumzo wa askari 95 wa Urusi ambao walikuwa katika hatari ya kifo kizuizini nao pia walirudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na serikali ya Kiev. Mnamo mwezi Julai, karibia askari 95 wa Ukraine walirudishwa kutoka katika maeneo waliotekwa na walirudishwa wakikabidhiwa huko Kiev, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikaribishwa kuachiwa kwa watu 95 ambao walihudumu katika jeshi, walinzi wa kitaifa na walinzi wa mpaka. Haijalishi ugumu wowote, tunatafuta kila mtu ambaye yuko kifungoni. Tuna jukumu la kumrudisha, aliandika katika ukurasa wake. Hata hivyo, amesema kwamba wanaendelea kupambana kuhakikisha wengine ambao wapo kifungoni huko nchini Urusi wanarejeshwa katika ardhi yao. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kubadilishana wafungwa, lakini pia mnamo Juni 5 Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa Urusi inawazuia wanajeshi karibia 6465 wa Ukraine ikilinganishwa na wanajeshi 1348 wa Urusi wanaozuiliwa nchini Ukraine. Kiev haikuthibitisha takwimu hizi. Hii ni idadi kubwa zaidi ya wa Ukraine ambao wengi ni wanajeshi ambao wametekwa na kuhifadhiwa huko nchini Urusi. Baadhi ya wachambuzi hasa kutoka katika mataifa ya Magharibi wanadai kwamba hawa si wanajeshi tu, lakini pia na raia wasiokuwa na hatia. Rais wa Urusi Bwana Putin, wakati anazungumzia juu ya wanajeshi zaidi ya 6400 waliowateka, alithibitisha kwamba wote ni wanajeshi na kwamba walikuwa wakipambana katika uwanja wa vita, na hivyo katika mapambano walitekwa na majeshi ya Urusi na hatimaye kuwa katika kizuizi. Inadaiwa kwamba Urusi inatumia wanajeshi hao katika kupata takwimu za namna ya kufanya vita vyake huko nchini Ukraine. Kadhalika, baadhi ya maeneo ambayo Urusi inayapigania na kushinda ni kutokana na msaada wa taarifa zinazotolewa na wanajeshi wa Ukraine. Moja kati ya mambo ambayo yanadaiwa Volodymyr Zelensky aliyakosea ni pamoja na kuchukua vijana wakati wa kuanza kwa vita na kuwaingiza moja kwa moja jeshini na hatimaye kutoa amri ya kupambana katika uwanja wa vita. Na wengi katika hao vijana wanadaiwa ndio wale waliotekwa na kuchukuliwa na Urusi pamoja na askari wa zamani ambao walishastaafu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Mateka 49 wa Kiukraine wameachiliwa huru leo na Urusi, na kwamba wakati huu ni mchakato wa mazungumzo zaidi ambao umesimamiwa na Falme za Kiarabu katika kuhakikisha Mateka hao wanakuwa huru, lakini pia upande wa Urusi bado haijatolewa taarifa ni wafungwa wangapi au ni mateka wangapi ambao tayari wameachiliwa. Rais Putin ameshakiri kwamba ana wanajeshi wake 1348 ambao walitekwa katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine na majeshi ya Ukraine. Tusubiri katika hao 1348 ni wangapi ambao wataachiliwa huru. Taarifa tutakuwa tukikuletea hapa hapa kupitia The World News, na ni katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa ambapo unafahamu hayo yote. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza yote haya kupitia hapa hapa The World News. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.